Ambao wana mapenzi ya dhati na Simba. Mimi kwanza, kuna kundi la wahuni, wasaliti na wanaoihujumu Simba, wanaoihujumu Simba ambao wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sio kwa kuitetea Simba. Hawana mapenzi yoyote na Simba, ni wasaliti tu ambao wana mkono mkubwa katika kuidondosha klabu ya Simba kuliko hao viongozi ambao tunawalalamikia. Leo tumetokeza hapo, tunaeleza ule ukweli. Sisi tuna mapenzi ya dhati na tunaumia. Na unajua waandishi, kuna wengine wako wanyonge ambao ni wapenzi na washabiki wa Simba, lakini wanashindwa kuongea. Wanatutegemea watu kama sisi ambao tuwafikishie ujumbe, hawapati fursa hii. Kwa hiyo tunawatetea wanyonge pia ambao wanaipenda Simba yao kwa dhati na wanaumia, lakini kuna washenzi hao wengine ambao ni wasaliti, wanaihujumu Simba yetu. Na wataja, kuna daktari anajiita daktari wa mchongo, kuna GB 64, kuna Mnandi na baadhi ya wengine. Yaani hata nasikia aibu kuwataja, nasikia aibu, wasaliti wakubwa wa Simba. Sasa mimi leo naweka kila kitu wazi
Leta baba, leta baba.
na kama jipu nalilipua.
Lipue.
Mimi niliungwa kwenye grupu ya Simba Influencers Real. Nisikilizeni wa Tanzania na washabiki wa Simba duniani kote, huo ndio kweli, na leo nauweka wazi, mwenyekiti, nauweka wazi.
Mwaga baba, mwaga. Mwaga, mwaga.
Nilivyojiunga kwenye grupu ya Simba Influencers, nikaenda kwenye group information nione, je, kuna watu wangapi ambao wako kwenye grupu. Nikaona kuna wengine ni machawa kwenye grupu. Awali ya yote nikatuma message ya kwanza kwa huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa, kwamba wewe umeniunga kwenye grupu, lakini mimi nimenyoka. Mimi siko kama leo wewe utazungumza hicho, kesho utazungumza hicho kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Mimi siko hivyo.
Akiwa hivyo anatafuta hivi. Sasa hatutakubaliana naye. Kwa sababu kwanza hata kadi yake haieleweki. Kadi yake inasoma yeye wa tawi la influencers, wale wa uwanja wa Taifa kuna tawi. Kuna tawi la influencers. Atatueleza tawi kadi kapewa na nani mpaka anakuja kuleta hizi kujo kujo. Safari hii hatutamwacha. Safari hii tunaomba kabisa hatutamwacha. Hata kama viongozi watakuwa pengine wanasema sisi wanachama tutadili naye. Hata alipomgusa Mo imetuuma sana. Kwa hiyo tunasema wanachama wote Tanzania, wanachama wote duniani, huko nje ya nchi, Dubai, wapi mnaotusikia, mashabiki wote duniani, mashabiki wote Tanzania, myapuuze ya maneno ya wahuni wachache. Tuisubiri klabu iwachukulie hatua kali za kisheria. Niseme tu nimemaliza. Asante sana.
Abdalla Mwaipaya almaarufu Mwaipaya OG, kiboko ya wahuni. Ni kiboko ya wahuni wachache ambayo hawaijui falsafa ya Simba, hawajui Simba imetokea wapi, hawajui baadhi ya viongozi hata klabu ya Simba walikuwa kina nani. Ukienda kuwauliza Dr. Mo, ukienda kumuuliza GB 64, ukienda kumuuliza yule mchungaji ambaye mkorogo umemharibu saikolojia yake mpaka anachozungumza kijui, muulize mwenyekiti wa kwanza klabu ya Simba ni nani? Waandishi wa habari, mwa mnapeleka maiki kwa watu ambao wenye ufahamu, sio wenye mtindikio wa akili. Waulizeni wanaifahamu Simba kivipi? Ongeeni na watu ambao wanaijua kabisa nani Simba imetokea wapi.
Klabu ya Simba mwenyekiti wa kwanza kabisa alikuwa marehemu Abubakar Mwilima, tunamjua sisi, tunaijua Simba A to Z. Wamefuatia viongozi wengine kina Mikidadi Kasanda, na hii ni wapeni faida vyombo vya habari, ilikuwa mjui faida kama hata uhuni unaofanya fanya huo kipindi hichi ili kuisababisha klabu ya Simba ilikuwa ipate matokeo, ulikuwepo toka nyuma zamani sana. Kipindi kile cha marehemu Mikidadi Kasanda lilikuwepo gazeti moja ilikuwa inaitwa Mfanyakazi, alikuwa anaitwa nani, mwandishi wake alikuwa anaitwa James Nene, nani anamjua? Waandishi wa habari wote bado walikuwa hampo nyinyi. Tuulizeni sisi kama kina Mwaipai Uji. Gazeti kwa inatokea nani kila Jumamosi. Kipindi kile marehemu Gulamali ndio ni mfadhili wa klabu ya Yanga. Alikuwa anatumia vitu vingi zaidi ambavyo vya kuihujumu klabu ya Simba kipindi kile kwa kuwatumia wachezaji, kwa sababu kipindi kile alikuwa yeye ni mwenyekiti wa kusaidia nani Taifa Stars ishinde. Anaenda anapiga picha na nani na wachezaji wa klabu ya Simba kabla ya dabi pale, picha zile zinatumika kuja kuidhofisha klabu ya Simba. Tunaenda kusoma pale magazeti Mwembe Yanga na kuta Bakaridi kashashika hela ya Gulamali pale, jamaa na tayari tumeshaumia huko, wakati huo yani umeshapita kule. Kwa hiyo tunarudi katika hizi press zao wanazozifanya. Mimi nilikuwa nategemea GB 64 kwa akili yake sasa ni mwalimu akakuja na hoja mezani kwamba Mohamed Dewji alishakabidhiwa uwekezaji kabisa kabisa, Simba ipo katika uwekezaji, kwa hiyo kuna makosa haya, tuna makosa haya, tunaona hafai. Wote tungeunga mkono kama Mohamed Dewji hafai. Narejea kila siku kuzungumza na vyombo vya habari kwamba Mohamed Dewji hapasi kulaumiwa hata kwa sekundi, Mohamed Dewji, kwa sababu bado udhamini, bado ule uwekezaji haujakamilika. Simba ana vipande viwili, kuna kipande cha mwekezaji, kuna kipande cha wanachama. Wanachama wameweka bei gani nani? Yaani mpaka watu waje kumlaumu Mohamed Dewji. Tujiulize mpaka hata na waandishi wa habari. Wanachama bado hata hisa zenyewe hazijaanza pale. Huu mchakato bado hujakamilika pale. Unaenda kumlaumu mtu kaeka bilioni 20. Na mimi nanukuu maneno ya kila siku mwenyekiti Murtaza Mangungu kwamba hana matatizo na Mohamed Dewji. Ameshazungumza kwenye mikutano kadhaa, na ndio maana na wasiwasi hata huyu na Dr. Mo anapoingia kwenye vikao vile anakuwa kavuta bangi. Watu wakampima akili Dr. Mo. Anaingia kule watu, mwenyekiti anazungumzia kwamba Mohamed Dewji ameshaweka bilioni 20. Ufafanuzi wa bilioni 20 ni kwamba kila mwaka klabu ya Simba inapata bilioni 6 kwa kujiendesha. Sasa huyo mtu mbaya huyo bado hajakamilika uwekezaji, bilioni 6 tunaitumia nani, bilioni nani za Mohamed Dewji. Nani anaweza kalani akawekeza zaidi hapo? Walikuwepo akina nani, akina GSM hapo. Toka zamani Simba anapita kwenye magumu. Kina Bakhresa Simba anapita kwenye magumu, walikuwa hawapo. Wakikaa kwenye vikao vyao ambavyo vya wahuni na kaa wapi, sio wameshavuta bagi zao kule, wanaanza kuna mchina gani fika anaanza kuwekeza katika klabu ya Simba zaidi ya Mohamed Dewji. Wanashinda kuona kina Jaji Miayo wale. Jaji Miayo wanamkabidhi certificate ya nini ya uwekezaji Mohamed Dewji. Wale walikuwa wapi? Walikuwa kwenye mkutano. Jaji Miayo anasema tena, Jaji Miayo alikuwa nini? Ndio mwenyekiti wa wale kamati ile ya kuratibu uwekezaji akisaidiwa na Damas Ndumbaro kama mshabari mkoa mjuu. Imefika hatua mpaka anasema vipi, tumekaa zaidi ya miaka miwili tulikuwa tunaangalia hizi hela bilioni 20 Mohamed Dewji anataka kuweka hizi nani kwenye klabu ya Simba zinatoka wapi? Kwa sababu kwa faida ya wasikilizaji kwamba kulikuwa kuna mambo ya ukaguzi wa masuala ya pesa kimataifa.